Amenikubali na madhaifu yangu.
Naam.
Na shida nayo moja.
Karibuni, karibuni, karibuni.
Shakaribia.
Hivi Hamida, kwani mbona kila siku nakupa mtu akuchosha kuleta marejesho hapa kazini kwa nini?
Hapana bosi, si unajua tu changamoto za huko majumbani, yaani changamoto ni nyingi, yaani ukienda hivi mtu unapishana naye, mtu mwingine muda mwingine anakimbia. Kwa hiyo ni changamoto zinakuwa nyingi, kwa hiyo nilikuwa naomba nivumilie.
Kama zipi labda hizo changamoto zenyewe? Au unataka nionekane mimi mpumbavu na mabosi zangu huko na kwenda kupeleka marejesho si?
Hapana, nilikuwa naomba nipewe nafasi nyingine hadi nitaweza.
Nafasi kama ipi unataka nafasi nyingine? Aliyakuwa tayari nishakwambia hapo awali jinsi gani mimi ninavyokuhitaji. Kwa nafasi sio sababu. Sababu wewe kama wewe.
Lakini bosi,
Lakini nini? Lakini nini Hamida? Hmm? Lakini nini?
sawa, ila nilikuwa naomba kitu kimoja.
Gani?
Naomba tu unihakikishie usalama wa kazi zangu.
Kuhusu kazi ondoa shaka, niachie mimi. Sio unanielewa? Labda wewe kama wewe nikupa appointment sehemu tukutane. Ya kama saa 1 au saa 2. Je, uko tayari?
Sawa,
Unaniakisia hiyo?
ndiyo.
Basi sawa, haina shida. Sawa. Mida saa 1 leo ni point pale.
Sawa.
Haya. Karibuni, karibuni, karibuni.
Shakaribia.
Haya. Haya mama, karibu.
Nashukuru kwa umenikaribisha vizuri hapa kwako. Maana yake mtaa mzima hapa mwenyekiti anakujua wewe.
Naam.
Ushanielewa? Mzee Kisarakazi Alwatan Muhammad, kwa sababu mwanangu nilimtuma sokoni, baada ya kumtuma sokoni msinangu karudi mida hii na kurudi mida hii sio kweli, kwa sababu kaja akachafuka, analia.
Subiri. Naam.
Kumtuma kwake huko akakutana na wauni watu hapa mtaani wavuta bange, wamempokonya hela, wamemfanya kitendo kibaya, na wauni hao nawajua. Na swala hili ushalituma mara mbili mara tatu, wewe unalikalia kimya, kwa nini?
Sasa mama, ushalifikisha kwangu, usiwe na jazba kama hizo. Tulia kidogo, nipe nafasi, niite kamati yangu ya serikali ya mtaa, alafu tutaikusanya ile kamati ya ulinzi, tutawafuatilia wa vijana mmoja baada ya mmoja, tunahakikishia tutawapata na amani itakuwepo katika mtaa. Pole msichana, ni mambo ya dunia, lakini nahakikisha kwamba hiyo hali itakuwa sawa sawa. Sawa?
Hapana, nimechoka kabisa huu mtaa kwa umenishinda. Tamani hata nichukue nyumba yangu ile nichukue gari nikapeleke huko sehemu nyingine.
Hapana.
Hapana.
Basi kwanza unisikilize mimi nilichosema.
Mimi nimekusikiliza mwenyekiti, nashukuru Mungu umenipokea vizuri.
Basi kuwa na amani, lakini mimi nahakikisha hawa kwa sababu wote nawajua na wazazi wao nawajua, kwa hivyo nitapambana nao. Kama ubaya nipate kwa wazazi wazee wenzangu, basi hakuna shida, kwa sababu mimi yani hapo ulipokuja katika mikono ya serikali, serikali ya mtaa ndio mwanzo wa jamii yote. Sawa?
Sawa baba, nimekusikia.
Basi niaminie na kisha ndani ya wiki moja ili jambo tutakuwa tumelimaliza.
Sawa babangu, nashukuru kwa kunipokea, nashukuru kwa kunisikiliza. Anaondoka.
Safari njema.
Na kama swala hujalifikisha salamu hiyo kwa wazazi wao na kwa jamii wote.
Sio kwa wazazi wao, mimi nataka kuwashughulikia watoto waharibifu
Sawa, ila wazazi wao wanalea vibaya. Tuondoke.
taratibu.
Meju.
Shemeji yangu.
Habari?
Salama.
Mambo.
Poa.
Wewe moko?
Sio kwema. Kwa hiyo nimemkuta.
Nikatoka umayupo.
Yuko kwa? Tena hata simuelewi.
Kwa nini?
Ananiambia nyie ndio mnamlazimisha niwe mimi.
Sisi tuonyeshe mlivyokaa katika mambo zenu, sisi tunamletea kwa wewe.
Ndio. Yeye anasema hanipendi na hanitaki.
Mambo vipi?
Poa.
Mzima?
Mzima sijui wewe.
Hivi unanikumbuka mimi?
Kama nakumbuka, kama sikukumbuki, hebu nikumbushe kwanza.
Kuna kama wiki mbili hivi zilizopita, kipindi ulipokuwa unatoka shule, ulikuwa na rafiki yako hivi, ila kuna mtu uligongana naye, si unaipata hiyo?
Oh, nishakumbuka.
Sasa nina siku nyingi sana nakutafuta, nimetumia nguvu sana kubwa sana kukutafuta wewe hapa, sawa? Na nimepambana sana na leo sijategemea kukukuta wewe hapa.
Unanitafuta mimi?
Ya wewe hapa.
Kuna nini?
Kwa hapa ninavyoona hapa sio sehemu nzuri ya kuongea ambacho nataka mimi kukwambia. Kwa hiyo niko na kwamba mbili moja tu, naomba leo tukutane sehemu ambayo ni mandhari ambayo anaruhusu kama utojali.
Hapana, mimi sina muda.
Unajua kwa nini nakwambia hivyo?
Kwa nini?
Kwa sababu mpaka leo nakuja kukuta hapa. Nimetumia nguvu kubwa sana, nimetumia gharama kubwa, sawa? Na hichi kitu ambacho nahitaji kukwambia wewe hapa, kwangu mimi kina thamani kubwa sana, ila kwako wewe hautaona thamani yake. Ila nikipata sehemu sahihi, sehemu yenye utulivu, naamini na wewe utakiona kina thamani sana kwako na kina umuhimu. Hivyo basi, naomba usinitolee nje hichi ambacho nakwambia.
Sawa.
Ninachohitaji mimi hapa, tukutane siku ya leo kama itawezekana.
Kwa leo hapana, sina muda.
Unajua kwa nini nakwambia hivyo?
Kwa nini?
Kwa sababu siku ya leo ikipita bila kukutana na wewe, bila kukueleza hisia nilizokuwa nazo, sitopata tena nafasi ya kuonana na wewe. Ufanye ufanyavyo, leo lazima tukutane. Sawa?
Sawa, sasa tutakutania wapi?
Nitakuja kukufuata, tukutane maeneo haya, tutaenda sehemu sahihi.
Sawa.
Kitu ambacho sihitaji kukisahau kwangu na kwako, naomba tufahamiane, sio hapa tulipo sasa hivi na hata baadaye, milele na milele. Eh bwana, kwa jina mimi naitwa Brighton, sijui unaitwa nani mwenzangu?
Mimi naitwa Chami.
Chami? Chami tu,
Chamideko.
Chami Beko.
Chamideko.
Basi sawa Chami, na jina lako na mambo yako unaonekana unafanana kabisa.
Hamna bana, kawaida.
Basi usisahau, jitahidi sana. Nimepambana sana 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 kuonana na wewe. Kwa hiyo leo naomba isiwe mwishoni. Sawa?
Sawa.
Basi poa, usisahau.
Mwenzenu napenda mapenzi mikuliko chochote, nikimpata wa kupendana naye wala sisi kirorote. Nimempa moyo wangu naye kanipa moyo wake, amenikubali na madhaifu yangu naye na madhaifu yake. Kwanza ikitokea siku moja moyo wake umeferi, basi nampa kwangu, tusha saini kwenye kitabu cha mapenzi milele.
Kweli gani?
Ndio, kanijua mwenyewe.
Tukaje nikakwambia hizo habari sasa tatu tatu.
Kwa hiyo mimi nimekuja hapa nipate jibu moja. Ananipenda au hanipendi? Yaani ananitaka au hanitaki? Kama hanitaki nijue mapema, maana ananiharibia tu kwa kazi zangu. Naacha kazi zangu namfuata yeye.
Sababu alikwambia sababu nini mpaka kwambia kutaki au hajakwambia chochote kusikia? Basi ngoja nikwambie.
Ondoa shaka kuhusu hilo. Yule Bretoni mimi wangu na mdogo wangu mimi. Hilo ondoa shaka, mimi nitakaa naye chini, nitaongea naye kwa kina zaidi. Anipe sababu au licha hivyo nitachukua maelezo jinsi gani leo atakwambia wewe hutaki kwa sababu, lakini kwa matumaini ninayojua mimi lazima atakuelewa na mimi ananielewa. So mimi ndo brother yake, nakaa naye chini na najuta naye moja mbili tatu. Kwa hilo tu ondoa shaka. Yule Bretoni yule wako.
Sawa shemeji yangu. Nakuamini wewe.
Sio utakuwa umenielewa hapo. Wewe ondoa shaka kuhusu hilo shemeji yangu, sawa?
Sawa.
Sababu kuna sehemu kidogo niko na wahi. So baadaye nitaweza nikampigia simu na hata mwenyewe atakuwepo. Umsikize mwenyewe maneno akataongea. Ila baadaye usikose kunipigia, sawa? Yaishi.
Basi sawa shemeji yangu, kusikiza wewe.
Sio utakuwa umenielewa hapo.
Basi sawa shemeji.
Mwenzenu napenda mapenzi mikuliko chochote, nikimpata wa kupendana naye wala sisi kirorote. Nimempa moyo wangu na yeye mwenzenu napenda mapenzi mikuliko chochote, nikimpata wa kupendana naye wala sisi kirorote.
Purchase your tracks today.